Lakini kwenye hilo tukio la jana pia kuna vitu mimi nilikuwa najiuliza maswali, nilikuwa bado sijapata uthibitisho wake. Kwa nauliza maswali, najiuliza mwenyewe maswali. Hicho kitu ni nini? Toka ALIKIBA anaenda kufanya show kati ya Eldoret au Nakuru, Kenya. Alivyoenda pale sikumuona manager wake Aidan. Ushanielewa? Nikahisi labda huyu ni mkurugenzi wa media, labda sasa hivi majukumu yamezidi na nini, hawezi kusafiri kila safari. Kaenda, ikaja kutokea show nyingine, Aidan hakuwepo. ALIKIBA alikuwepo yeye, kameramani wake Chama, mdogo wadogo zake Abu pamoja na Chiko. Na nimeona watu ambao wanasafiri nao sana. So nikaona mbona hapa tena sijamuona Aidan meneja wake, na wakati ni mtu ambaye yuko naye Bennett sana. Hata ukiangalia show ya ALIKIBA ya Simba Day, unamuona Aidan kasimama na DJ Omi na DJ D Omi pale pembeni. Ndio anamuonyesha playlist, cheza hii. Of course Aidan ndio alikuwa anapangiliaga playlist. Aidan ni mzoefu. Ikaja show ya Dodoma ile ya CCM ambayo ALIKIBA aliperform, Aidan hakuwepo. Ushanielewa? Tukaenda kwenye Trace Zanzibar. Trace, mimi nilikuwepo kwenye Trace na nimekutana na ALIKIBA kwenye chakula pale. Yes. Na my brother Albert nilikuwa naye. Kwenye tuzo za Trace, Aidan hakuwepo. Maana mimi nikashtuka. So, nikasema haiwezekani. Show nne kama nne tatu ambazo zimepita, simuoni Aidan akiwa na Ali. Simuoni kabisa. Hapa kwenye tukio la Trace pia Aidan hayupo. Nikaanza kufuatilia, mbona Aidan yuko mjini? Kwa nini hayupo? Nikajaribu kuuliza baadhi ya timu zake, timu wa pale, wakaona huyu tukimpa huyu ataenda kupiga kwenye kipindi, wakanibania story. ALIKIBA kaja kwenda kwenye show tena juzi Kenya, ile anafanya uwanjani pale, Aidan hakuwepo. Mara ya mwisho kumuona Aidan na ALIKIBA ni kwenye show ile ya mwaka mpya ambayo ALIKIBA alifanya Furaha Festival, Raha Festival ile ya Nairobi, ALIKIBA mabomu yanapigwa ile. Ndo mara ya mwisho mimi kumuona Aidan yuko na Ali mwezi wa kwanza January mwaka huu, January, na sasa hivi tunaongelea ni April au April. Maana yake ni kwamba umepita muda mwingi sana Aidan hayuko karibu na ALIKIBA. Hata kwenye siku ya kufuturisha ambayo ndio tukio ambalo tulitegemea tumuone Aidan kwa sababu yeye ni kiongozi kwenye media, pale ndo nilipata habari Aidan hakuwepo. Sawa, kwenye tukio la Crown ambao ni rais. Jana ALIKIBA pale kwenye matukio ambayo kafanya ALIKIBA pale Crown, Aidan hayupo. Nikasema haiwezekani. Leo kwa sababu nimekuja Crown, ngoja niulizie vizuri. Kwa taarifa ambazo ninazo, ALIKIBA hawako sawa na Aidan. ALIKIBA na Aidan hawako sawa. Na kwa taarifa ambazo zipo, walianzia kwenye Crown, ameondolewa kwenye kuwa mkurugenzi wa Crown kwa sababu ALIKIBA na Rais, Aidan ndio alikuwa mkurugenzi. So Aidan ametolewa, maana yake uongozi umebadilishwa. Aidan katolewa kwenye ukurugenzi wa Crown Media. So kumtolewa kwenye ukurugenzi inaingiaje kwenye manager mpaka asifanye kazi na Ali? Na mimi ninavyojua Aidan ni partner. Aidan ni partner wa ALIKIBA. Tafasiri yake hata kwenye Crown nini Kings Music, Aidan ana kishia chake pale kwa sababu ni partner. Si ndio? Wameanzisha hiyo, yuko pale. Maana yake ni yeye atakuwa ni ana nafasi ninavyofahamu mimi. Mimi kwa maoni yangu mimi. Of course lazima ni appreciate sana Aidan. Aidan kafanya kazi kwa muda mrefu sana na ALIKIBA. Sana. Aidan ana experience. Kafanya kazi wakati ALIKIBA anafanya kazi na Seven, Aidan alikuwepo. Manake kapata experience, kajifunza vitu vingi sana. So manake ni Aidan ni manager mzoefu. Yaani Aidan ukifanya naye kazi kwa sasa hivi ana uwezo wa kukushauri. Kwa nawaambia wasanii wapo, ana uwezo wa kukushauri nini cha kufanya kwenye muziki. Ila ukweli ni kwamba Aidan alikuwa hatoshi kwa Ali. Sisemi hatoshi angemtoa. Kutosha manake angetakiwa kuongezewa timu. Aidan akae kama alivyokuwa anafanya kazi na Seven. Seven alikuwepo, lakini Aidan alikuwepo. Unaongeza timu, unaongeza mtu.
wa kusaidiana naye, yuko peke yake. Alafu angalia, ALIKIBA ni msanii mkubwa. Aidan sio kwamba ni msanii mwenye, ni manager mwenye experience kiivo, alikuwa sio kwamba ni mwenye experience ukimlinganisha na msanii anayemsimamia. Hapa nazungumzia brand mbili ya Aidan na ALIKIBA. Ukilinganisha na msanii anayemsimamia, sio kwamba ilikuwa Aidan labda unamuona kabisa Ali ndio ana nafasi za Ali ndio kama ana power hivi kwenye management, yeye ndio alikuwa na nguvu. Sasa lazima apate mtu ambaye kweli wana experience na ALIKIBA anajua kabisa huyu atanisaidia 1 2 3. Ndio kitu ambacho nilizungumza, sio kwa ubaya. So Aidan ana experience. Halafu pia swala la manager, ma managers ni kama makocha wa mpira. Yaani wewe uko pale ili kufukuzwa. So ukimpata msanii smart mnaweza mkadili naye vizuri. Sasa wasanii wengi wetu hiyo kitu hawana exposure ya kujua kudili na managers. Wanapoona kitu fulani hakijakaa sawa, manager hafai, manager hafai. Lakini manager wanafanya kazi kubwa. Aidan kafanya kazi kubwa sana. Yaani hicho lazima tukubali. Kama kweli wamezinguana, ni maisha, ni part of life. Yaani huwezi kuniambia leo ndio imeandikwa Aidan na ALIKIBA watafanya kazi miaka yote. This is part of life. Kama kweli wamezinguana, ni mambo ya kazi tu my brother Aidan. Ila mimi nina uhakika kabisa Aidan ana nafasi kubwa sana kwenye hii game ya kusimamia vijana wengine na kuwafanya wao wasanii wakubwa. Nafasi yako ni kubwa sana my brother. Aidan ana exposure kubwa mno. Yaani mimi ukinitajia baada ya Sallam SK na kina Babu Tale, ile timu ya Diamond, anayefuata ni Aidan. Yaani hicho lazima tukubali. Labda akina Seven sio manager wa wasanii. Seven ni kiongozi. Nazungumzia manager. So manake Aidan ana exposure kubwa sana. Amejifunza mengi sana. Kufanya kazi na ALIKIBA inakufanya ulijue game nje ndani, ujue fitna za kwenye game, ujue msanii akitaka kutoboa anapita njia gani. Hiyo exposure unayo my brother, wala hiyo mimi sina doubt. Maana yake ni kwamba una nafasi kubwa sana kwenye hii game my brother. Una nafasi kubwa sana. Mimi siongee kwa ubaya, najua ni part ya maisha my brother, vinatokea hivyo. Lakini kuacha kufanya kazi na ALIKIBA haimaanishi tumcriticize Aidan. Aidan ni mtu muhimu sana kwenye game my brother. Ni mtu muhimu mno. Lakini mimi nilikuwa naona kama kufanya kazi na ALIKIBA utazidiwa mzigo. Yaani mzigo unakuzidi kwa sababu Ali ni jitu kubwa, ALIKIBA ni jitu kubwa. Aidan hakuwa na, yani Aidan na ALIKIBA, ALIKIBA na exposure zaidi kuliko Aidan. So unakuta vitu vingine ALIKIBA anavijua kuliko manager wake. So inawezekana manager kazi yake ni kutu bwana Aidan fanya hiki. Yaani yeye ALIKIBA ndo anatoa maelezo tena. Yaani ALIKIBA anatakiwa kupata manager ambaye huyo manager ana exposure kuliko Ali. Ndio tafasiri yangu ambayo huaga naizungumza siku zote. Yaani yeye manager ndio awe na exposure kubwa kuliko ALIKIBA. Kuliko ALIKIBA kuwa na exposure kuliko manager. Ni the same kwa Sallam SK. Sallam SK wakati anafanya kazi na Diamond, Sallam SK alikuwa na ana exposure kubwa kuliko Diamond. Yaani hicho lazima tukubali. Licha ya Diamond kuwa msanii kazunguka kafanya show wapi, still Sallam SK ana exposure, ana connection. Nachozungumzia sasa hapo, Sallam SK ana connection kubwa kuliko Diamond. Lakini vipi kwa ALIKIBA? ALIKIBA ana connection kubwa kuliko Aidan. Angalia vice versa. Huyu manager ana exposure kuliko msanii. Huyu msanii ndio ana exposure kuliko manager. Ndio kitu ambacho mimi nilizungumza na sio kwa ubaya my brother Aidan. Ni vizuri tuzungumze ukajua nafasi uliopo, na kuzungumza vile haimaanishi tumtolee heshima Aidan, heshima alionayo kwenye game. My brother, big shout out sana my brother. Mimi sijajua kama mtarudi kufanya kazi na ALIKIBA au ndio mmeshamaliza kufanya kazi na ALIKIBA, lakini still una heshima kubwa sana kwenye game. Isije katokea mtu kamcriticize Aidan au kasema nini. Sasa hivi kufanya kazi na ALIKIBA imekupandisha CV sana. Wewe ni mkubwa mno. Na ndio maana nimesema baada ya Sallam SK nao anayefuata ni Aidan. Baada ya Sallam namba 2 ni Aidan Tanzania. Exposure anayo sasa hivi. Kufanya kazi na ALIKIBA akajifunza mengi sana. So hicho ndio kitu ambacho mimi naweza nikasema my brother. So maana yake ni kwamba una nafasi kubwa na una uwezo, sijui kama utarudi kufanya kazi na ALIKIBA au hautarudi. Lakini nafasi yako ni kubwa sana, heshima yako ni kubwa sana my brother. Lazima tujaribu kuwapongeza vijana wa Kitanzania ambao pia wanafanya kazi tuonekane. Lakini pointi yangu ni moja tu. Lile lilikuwa ni gurudumu kubwa sana ambalo wewe lilikuwa limekuzidi. Mimi na uhakika kabisa my brother Aidan hicho unakijua. Hicho unakijua. ALIKIBA ni gurudumu kubwa, lilikuwa limekuzidi. ALIKIBA na exposure kuliko wewe.
Ni ngumu kumshauri mtu ambaye ana exposure kuliko wewe, ila ni rahisi kumshauri mtu ambaye wewe umempita exposure. Tumeshanielewa? Zaidi ya wewe msanii ndio atakuwa anakutuma, bwana Aidan, fuatilia kitu fulani bwana. Fuatilia kitu fulani. Lakini wewe unatakiwa kumwambia msanii, bwana, tumetuma maombi, tumeandika proposal labda, tumetuma maombi ya kwenda AFCON 1 2 3 kinatakiwa kifanyike, tunaenda London kuna kitu 1 2 3 tumewasiliana na manager wa fulani fulani fulani. Tunaona. Sasa ukiangalia hivyo vitu unaona kabisa mbona kama alikuwa anazidiwa? Mbona alikuwa anazidiwa huu mzigo? Ni ngumu kumanage mtu kama ALIKIBA ambaye ana exposure kubwa. Ndio ilikuwa point yangu na sijaongea kwa ubaya my brother. Mimi nikupongeze kwa kazi yako uliyoifanya. Mimi naamini utarudi kwenye game na nafasi yako ni kubwa sana kwenye ile game. Baada ya Sallam SK anayefuata ni Aidan Chale. Simple, now una exposure bro. Now una exposure kubwa. Yaani sasa hivi wasanii wanatakiwa watafute ufanye naye kazi. Kama kweli umezimwa na ALIKIBA na urudi kufanya naye kazi tena. Wasanii wengi hawana managers, wengi ambao mimi na uhakika wewe umewapita exposure. Sasa kama umefanya kazi na ALIKIBA, wasanii wengine zaidi ya Diamond, nani anampita exposure Aidan? Nani?